Kituo cha wasichana cha Kakenya kiko katikati ya mafumbwi kwenye maeneo ya milimani ya Enoosaen mjini Kilgoris. Mwanzilishi wake ni Dr. Kakenya Ntaiya aliyekuwa msichana wa kwanza kufika chuo kikuu huko kijijini na kuweza kusoma hata baada ya kukutana na kisu cha ngariba. Wanafunzi wanajishughulisha na taratibu za kila siku za kusoma, kufanya usafi, mazoezi na mambo ya kila siku ya shuleni.
From sunrise to sunset, a girl looks like a robot. Day and night she works, toiling for the family.
Shule hii ilianzishwa mwaka 2008 mahsusi kwa wasichana wa kaunti ya Narok kusoma pasina malipo ili kuinyanyua hali yao.
Wasichana walikuwa wanatahiri wengi wao, na tunajua madhara ya kutahiri wasichana ni kama kuna hii excessive bleeding, na mtoto akibleed for long anaweza kufa. Tukiwaelimisha, tuwaambie madhara zao, tunaona kwamba wameanza kupungua kabisa. Sana sana tunaweza sema wameacha.
Takwimu zinaonyesha kuwa ukeketaji na mimba za utotoni bado ni kikwazo kikubwa kwa msichana wa Kimasai. Kupitia mpango wa Jijue, wanafunzi wanapata elimu ya maisha mbali na masomo darasani. Ili kumweka katika nafasi nzuri zaidi ya kushinda maovu ya tamaduni hizo, uongozi wa kituo cha Kakenya unafanya kila uwezalo kuvipiga vita hivyo. Ripoti ya Wizara ya Jinsia imebaini kuwa kaunti ya Narok ni moja ya 22 ambazo bado zina tatizo na ukeketaji kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa uongozi wa kaunti umeandaa mkakati maalum wa kupambana na vitendo hivyo vinavyochangia katika mimba na ndoa za utotoni.
Tulijaribu kama dini kupigana muda mrefu sana, jamii ikakuja kukua pia na ukora. Unapata msichana anachukuliwa kwa mahospitali fulani, wanapashwa tohara kisiri, alafu anarudishwa kukaa na bado tu ataathirika jinsi yule ambaye amepashwa tohara kwa kitamaduni angeathirika. Kwa hivyo Kakenya walipokuja wakachukua wasichana wale ambao hawajatahiriwa wadogo kuwafundisha bure. Wazazi wakaanza kuona kwamba kumbe nisipopasha tohara mtoto wangu anaweza pata bahati asomeshwe. Kwa hivyo hiyo pia ikalete motisha, wazazi watoto wakaacha wakakataa kutahiriwa na wazazi pia wakaona kwamba hii tohara imepitwa na wakati.
Ile pesa ambayo unatumia tuseme kufanya hiyo sherehe ya kimila, ungewekeza kwa masomo, ungekuja kuwa mtu wa faida baadaye.
Ukeketaji ni haramu na ulipigwa marufuku nchini Kenya mwaka 2011. Adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 jela au na kutozwa faini ya shilingi 200,000. Kwa anayesababisha kifo kwa ukeketaji anaweza kufungwa maisha. Wanawake hubeba majukumu mengi maishani na kwa wale wanaoishi maeneo ya vijijini mzigo ni mzito zaidi.
Tumeona watoto wetu wamesoma vizuri, tumeona wameepuka at least hata sisi tukiwa Wamasai sasa tumeona matunda ya watoto wetu. Tusiwache nyuma mtoto mwanaume, tusiwache nyuma kwa sababu tukishaacha nyuma, tukisaidia wasichana tuachane na mambo ya vijana, bado hatujasaidia. Lakini tukiwasaidia wote, tusaidie msichana hapa hivi, tusaidie kijana hapa hivi, hiyo itasaidia jamii sana sana sana.
Wanafunzi wasiopungua 700 wamepata kustiriwa na kituo cha Kakenya kufikia sasa.